Bado ni mwendelezo wa ripoti kutokea maeneo ya Kitambaa Cheupe Tabata, na muda huu basi mmiliki wa kumbi hii ya starehe Jesca amezungumza na waandishi wa habari kwa jinsi yeye ambavyo alivyozipokea taarifa na tathmini ambayo yeye anayo mpaka muda huu.
Naitwa Jesca Ikumbi, mkurugenzi wa Kitambaa Cheupe. Kwa bahati mbaya leo tumepata accident mida kama ya saa 7:50. Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu kama kuna moto. Tukapiga simu fire, walichelewa kuja but baadaye wakaja, sio? Yaani kwa macho ni kila kitu kimeungua. Ni hasara kubwa. But hakuna madhara kwa binadamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa scenario jinsi ilivyo, kama mkurugenzi mnapanga kufanya nini? Nini mwelekeo wenu sasa baada ya kujua?
Tutatoa statement sasa hivi ni ghafla ndio kwanza moto umetokea. Kwa hiyo tutatoa statement, official statement ya ofisi.
Namna ulivyopokea tukio hili, unaweza kulieleza ilikuwa ni habari mbaya kubwa kiasi gani upande wako?
Kubwa sana. But me and my team we are strong. I know Mungu atatuvusha kwenye hili.
Labda vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kukupa taarifa ya awali ya kwamba nini hasa kimeweza kuwa chanzo au walichobaini mpaka sasa?
Bado na tunawategemea wao, zimamoto, polisi kufanya uchunguzi.
Wafanyakazi wako wao wanasema nini? Kwa sababu wamesema ulikuwa nyumbani.
Bado hatujapata taarifa, afu wafanyakazi walikuwa wachache, ni mchana. So kila mtu yuko kwenye shock, we don't know. Tunashukuru tu Mungu kwamba hamna mfanyakazi aliyeumia. Hiyo ndio muhimu sana kwetu.